Pamoja na wageni ambao ukifanya uchambuzi hapo na kutukumbusha yale ambayo yalifanywa na hayati Edward Moringe Sokoine. Leo hii tunapotafakari miaka 40 tangu kifo chake Aprili 12 mwaka 1984. Watazamaji wetu kokote ambako mnatufuatilia kwa sasa, kuna kila ishara na kila dalili kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawasili katika viwanja hivi, na tupo nyumbani kwa Edward Moringe Sokoine, Monduli Juu, wilaya Monduli, hapa katika mkoa wa Arusha. Viongozi mbalimbali tayari wamekwisha wasili kama nilivyokudokeza hapo awali. Tayari tunaye waziri wa nchi ofisi ya rais anayeshughulikia menejimenti ya utumishi wa umma pamoja na utawala bora George Simbachawene, lakini pia wapo viongozi wengine mbalimbali, rais mstaafu wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia yuko makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na viongozi wengine mbalimbali tayari. Na tayari msafara wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umewasili hapa. Na mara baada ya rais kuwasili hapa tayari tunaanza shughuli yetu moja kwa moja, ibada ya kumbukumbu ya miaka 40 katika misa takatifu itakayofanyika katika viwanja hivi. Yupo hapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda na George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya rais anayeshughulikia management ya utumishi wa umma na utawala bora. Nilikuwa nakutajia baadhi ya viongozi ambao tayari pia wameshapokelewa na wapo hapa. Yupo Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu. Yupo naibu waziri wa utumishi wa umma na utawala bora Ridhiwani Kikwete, lakini pia yupo mbunge mwenyeji wa jimbo hili la Monduli Frederick Lowassa na viongozi wengine mbalimbali, na tunao pia viongozi wengine mbalimbali kutoka nchi jirani, pia kutoka Kenya ambao wameshiriki pia katika kumbukumbu hii ya miaka 40. Edward Moringe Sokoine ambaye tunamzungumza leo hii, pengine kwa vijana ambao hawakuwepo wakati huo na hawamfahamu, tutaendelea kuwafahamisha, lakini alishika nyadhifa za kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu mbili. Kwanza aliteuliwa Februari mwaka 1977 na akaongoza nafasi hiyo hadi mwaka 1980 Novemba alipoomba kupumzika mwenyewe kutokana na sababu za kiafya na baadaye kwenda nje kwa ajili ya matibabu, lakini aliteuliwa tena katika mabadiliko aliyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo
Na Mheshimiwa Rais
Julius Kambarage Nyerere mwaka 83 hadi 84.
tunaomba tusimame,
Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasili, Daktari Samia Suluhu Hassan.
rudi uendelee,
Naam, anapokelewa na viongozi mbalimbali, viongozi wa kidini Simbachawene na viongozi wa kanisa Katoliki anampokea hapo Paul Makonda.
Mkoa wa Arusha pamoja na viongozi wa dini.
Naam, Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia ukumbini sasa moja kwa moja akiongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda akiingia sasa ukumbini moja kwa moja kwa ajili ya kuanza rasmi hafla hii ama kumbukumbu hii ya miaka 40 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan
Naam, Mheshimiwa Rais akisalimia pande zote mbili, viongozi ambao wamekwisha tangulia hapa akiendelea kuwasalimia, na moja kwa moja anaelekea katika sehemu yake ambayo imeandaliwa.
amewasili Monduli Juu katika kumbukumbu ya miaka 40 ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu sana, ni kukaribisha kwa niaba ya timu nzima ya TBC ambao tuko hapa kukuletea maelezo haya kutoka Monduli Juu hapa mkoani Arusha katika kumbukumbu hii. Mimi ni Joseph Bura, karibu sana tukuletee maelezo haya.
Ataungana nasi tena. Kwa muda huu naomba tuka